Shahidi wa tisa wa utetezi katika kesi ya jinai namba 10 ya mwaka huu, Diana Bundala maarufu Mfalme Zumaridi, ameiambia Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Mwanza kwamba wakati wa ukamataji askari wa jeshi la polisi walichukua shilingi milioni 19 chumbani kwake. Mfalme Zumaridi ambaye ni mshtakiwa namba moja kati ya tisa wanaoshtakiwa katika kesi hiyo ameenda mbali kwa kusema kuwa askari hao walichukua kadi yake ya Chama cha Mapinduzi, hati tano za nyumba, kadi mbili za benki, simu aina ya Samsung na simu aina ya Infinix. Amesema askari hao wakiongozwa na Inspekta Mapunda walichukua kadi ya gari aina ya Harrier na Toyota Wish, hati ya kusafiria, kitambulisho cha NIDA, cheti cha kuzaliwa na vyeti vya kuzaliwa vya watoto wake wawili, David Moses na Edward Moses. Akiongozwa na wakili wa utetezi Eliki Muta, Zumaridi anayeshtakiwa kwa makosa mawili ikiwemo shambulio la kudhuru mwili ameyasema hayo leo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Monica Ndyekobora. Baada ya maelezo hayo, hakimu Ndyekobora ameahirisha kesi hiyo hadi Disemba 22 mwaka huu itakapoitwa kwa ajili ya kutoa hukumu ya kesi hiyo. Mwananchi Digital imezungumza na wakili wa Zumaridi Steven Kitale na hapa anaeleza mwenendo wa kesi hiyo.
Leo tulikuwa na kesi mbili, kesi namba 10 na kesi namba 11. Kesi namba 11 imekuja leo kwa kutajwa, lakini vile vile bado inaendelea kumshikilia mteja wetu ambaye huu ni mwezi wa 9 sasa yuko ndani, lakini vile vile ni kwa sababu kesi hiyo haina dhamana. Kwa sababu ni miezi 9, mahakama imewaomba upande wa jamhuri watoe ufafanuzi kwa nini kesi hii upelelezi haujafika mwisho, lakini awamu ya pili waje na majibu ya upelelezi umefikia hatua ipi. Ni kweli mahakama imekiri haina mamlaka ya kusikiliza hiyo kesi, lakini inayo mamlaka ya kuhoji ni nini kinaendelea kama kuna ucheleweshaji wa upelelezi. Lakini vile vile kwenye kesi namba 10 leo tumefunga sisi ushahidi wetu upande wa utetezi, tulikuwa na mashahidi 10, tumewamaliza wote, na hatua inayofuata ni hatua ya hukumu ambayo imepangwa tarehe 22 ya mwezi wa 12 mwaka 2022 ili tuweze kupata maamuzi ama hukumu kama mshtakiwa wetu yuko huru ama mshtakiwa wetu amekutwa na hatia. Lakini vile vile ile kesi namba 10 nayo itakuja tarehe hiyo hiyo kwenye kutajwa, lakini tunaamini hiyo tarehe itakapofika upande wa jamhuri watakuwa na maelezo ya nini kinaendelea na nini kinatakiwa kifanyike. Kama upelelezi utakuwa umekamilika, basi nayo hiyo itaendelea.
Kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Mwanza, mimi ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.